Tutumie fursa tunazozipata za kukutana na wananchi kuwashauri waandike wosia. Kwa kufanya hivyo itasaidia kulinda haki za warithi halali na pia tuwasisitize wananchi wafanye kazi na sio kusubiri ndugu afe ili arithi mali, hata kama yeye sio mmoja wa warithi wanaotambulika kisheria. Tuwaelimishe wananchi wetu kwamba wosia sio uchuro, kwani wapo wananchi wanaoamini kwamba ukiandika wosia maana yake unajitafutia uchuro, unajipangia kifo. Wosia wa muda mrefu uliopita na bado wanaishi. Watu wengi walioandika wosia huo wapo, wameandika na bado wanaishi.
Ambayo sisi tuna jukumu la kusimamia majukumu yote ya RITA na kuratibu na kuhakikisha kwamba yanatekelezwa kikamilifu. Lakini kuna level nyingine ya wakuu wa wilaya ambao na wao wanatekeleza majukumu ya RITA, lakini mhusika mkuu ni katibu tawala wa wilaya ambao kwa mujibu wa sheria ya vizazi na vifo yeye ndiye msajili wa wilaya. Vile vile tuna level nyingine ya kutekeleza majukumu yetu, level ya halmashauri, ambapo mkurugenzi amepewa mamlaka ya kusajili au kusimamia usajili wa watoto umri chini miaka 5, na wahusika au waratibu wa zoezi hili ni hawa maafisa ustawi wa jamii.
Kutana hapa, lengo kuu ni kukumbushana mawili matatu. Haya ambayo tunajifunza hapa leo au tutajifunza hapa leo sio mageni, yalishawahi kutolewa huko nyuma, lakini sasa kutokana na mambo huwa yanabadilika, watu wanahama, wageni wanapatikana. Kwa hiyo wenzetu RITA wakaona ni busara watuite ili tuweze kukumbushana. Sisi tunawashukuru sana. Lakini sasa ofisi ya Rais TAMISEMI tunatarajia mabadiliko baada ya hapa. Tutakaa hapa siku ya leo, tutajifunza. Kwa hiyo kutokea hapa tunaamini zoezi la usajili na uingizaji wa taarifa kwenye mfumo ule wa usajili litaboresheka.
Pia mafunzo haya yamekuja katika muda mwafaka, na ni imani yetu kwamba mafunzo haya yatasaidia sana kuwafanya maafisa hawa sasa kufanya kazi kwa uweledi mkubwa na kwa maadili ya kutosha kabisa, kwa sababu watakuwa wamepata uwezo wa ziada wa kuhakikisha kwamba wanafanya usajili kwa kadri sheria inavyotuongoza na kanuni zake pamoja na miongozo ambayo imetolewa na RITA.